Tuje leo kufanya ile ya mlungu shibidu wa kunai kau ya pasi wa pasi aende kunai.
Ndo maana
Mungu anageuka wa chini sasa, wa juu washuke, wa chini apande juu. Na kweli tushapanda, tupo kileleni. Yaani hivi sasa hivi ukiangalia msimamo tayari Simba tuko kileleni na si kingine.
kileleni pale. Hakuna wa kuwashusha.
Hakuna.
Wakishinda kesho wanakaa.
Tunaendelea. Si mpaka washinde bwana. Ukila leo umekula, nayo kwa kesho inaweza ikampalia huyo, usimhesabie.
Kwa mnaomba ipalie.
Mpaka acheze. Ala, wale Tabora wakiamua kuwafunga wanawafunga. Wachezaji wenyewe umewaona wamechoka, wako hoi dhaifu hali hoi bin Tabani. Na kule nyuma tena kashatoka yule mwanajeshi wao, basi shughuli hakuna. Kumekuwa kama tenga, maana ukiangalia fullback ya kulia kule miguu ile kila siku inabongonyoka, hamna shughuli. Kwa hiyo ina maana ukiangalia mstari wa nyuma ule uko wazi. Kwa hiyo waamue wao wanaenda kupambana vipi ili mradi waweze kupata matokeo. Si umewaona sasa hivi walivyo? Wako dhaifu hali. Juzi mzee wangu nimemkutana sinzia mapumziko, nikasema ndano mbaya sana cha Mapinduzi, ndano mbaya, ndano haifai jamani, ndano haifai.
Mzee gani? Ndano gani?
Chama cha Mapinduzi anasinzia, maana sisi hatujamzoesha vile. Sasa kaenda kule na vile ndo anamuua yule. Ndo anamuua, anaharibikiwa tena. Kwa hiyo ina maana timu imechoka ile, waende tu wacheze mpira wa ujana, wapambane, watawafunga kama wanahitaji pointi. Nimwambie tu Christina Mwagama, kama vijana wake wanahitaji pointi, basi waende kupambana pale, pointi zipo za kuchukua. Timu ishachoka ile, iko dhaifu hali.
Acha basi.
Wallahi billahi nakwambia timu ishachoka.
Leo ushindi mnono, wavua goli 2 kambani.
Hii ndio tunayotarajia. Unajua sisi tulikuwa tunacheza mechi nyingi, tunakosa nafasi nyingi sana, lakini Mungu amejalia leo kwenye nafasi tulizopata kama 12, basi nafasi 4 tumeingiza kambani. Kwa hiyo sio jambo baya. Lakini siku zote tunapataga nafasi 12, 10, 11, lakini unaona hatuingizi mara kwa mara kambani. Kwa hiyo furaha tunaona mwendelezo wa wachezaji, kila mchezaji anayopangwa anatupa matokeo, na leo kocha amekuja na system, kikosi kile cha pili kilichocheza Kigoma, waloingia dakika za mwisho ndo leo amewaanzisha. Umeona? Na hii anafanyaga sana. Umemwangalia Diblo Fernandes Mavambo mechi na Mashujaa alianzia nje, lakini Steven Desa Mukwala alikuwa nje, leo kamwanzisha ndani. Lakini ukiangalia na Wesu nayo alikuwa nje, Captain Lucho alikuwa nje, leo kawaanzisha. Na kweli tumeangalia burudani huku tunapiga uruzi, mambo mazuri kabisa, bolu inatembea kila sehemu hiyo ya kujise.
Na kuna popcorn kabisa.
Wala mzee nani, ndugu yangu kakaangu Mau Kigamboni, mzee wa bandari alikuwa anapiga juisi yake na koroshi, anashushia huku anaangalia, anasema hii Simba inatupa raha.
Acha basi.
Ala, unafanya mchezo nini?
Simba ya vijana.
Burudani, Simba ya vijana, Simba ya kasi. Maana ilikuwa zamani wakati wale tuliowaondoa waliokuwa wabadhirifu wengine walikuwa wakipiga pasi wanarudisha nyuma, nyunyuru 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 nyunyuru, kama kweli, kumbe hapana. Wanatusogeza nyuma. Lakini leo unavyoona kila tukianza mpira mwanzo mwisho tuna place watu, na ukicheza na Simba sasa hivi mbinu yako labda ni wape mbinu tu, mbinu waanze kujizuia, kwa sababu wakifunguka zitakuwa kama mvua.
Eti
Ndio maana hawa baada ya mbili tumekuja kipindi cha pili wakaambiwa fungukeni, zikaja tena mbili, na hapo ndo kosa kosa ile ala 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 chungu mzima.
wakafunguka bana. Kumbe ingekuwa 5G. Mnara ulikuwa unasimama.
Ilitakiwa zaidi. Ilikuwa zaidi ya 5. Ilikuwa lazima 5, 6, 7.
Kwa ni tahadhari kwa wanaokuja wasifunguke.
Tahadhari wanaokuja wakitaka kucheza na Simba waje tu kujaribu kupata matokeo, wajizuie. Sisi tutawaplace, wakifunguka tukiwaua sawa. Lakini kama wana wawe hivyo hivyo wanajilinda linda tu, si wanazuia sare. Unajua hizi timu kuna mzigo unatembea, umetoka Mashujaa umekuja KMC. Ukitoka KMC labda unaweza kujaribishwa ukaenda Pamba. Huo huo, huo huo. Sasa hii wanayojaribu jaribu, mzigo ule wa kunani wa posho.
Kwa kikosi wa nini tena?
Posho. Bwana hii bonus bwana, mkishinda hii, mkidraw hii.
Kumbe upo.
Sasa ule mzigo kule ukishindikana unahamia kwingine. Kwingine wallahi nimeenda mechi ya Mashujaa, baada ya mpira kwisha wachezaji walilala chini wanalia. Lakini waliotoka nikawaona wengine wameshukwa makapani ili wana sijui, ndo nikuulizeni nyie waandishi, mkiwakuta muwaoji.
Kinachowaliza.
Wanapandishwa kwenye gari, nikasema Simba tuna vita.
Na nimewaambia wana Simba tuna vita, kila mtu kwa imani yake, dua yake aiombee Simba ili tuweze kuvuka kwenye hii mitihani ambayo inayotufata kila siku kila siku.
Shukrani sana.
Asante sana.